Kija kwa maana ya kwamba haya tujalie kwamba tasawuf maana yake ni zuhdi, ndipo pale tukayasoma maneno ya al-Imamu Ibn al-Jawzi, Abu al-Faraj Abdurrahman Ibn al-Jawzi, Abdurrahman Ibn al-Jawzi. Sasa huyu bwana anasema as-sufiyya min jumlati az-zuhad, masufi ni katika jumla ya mazuhad. Sasa anasema waqad dhakarna talbisa iblisi ala az-zuhad, na hakika tumetaja kutatiza kwa ibilisi juu ya mazuhad. Zuhad au zuhdi ni mtu kutokuwa na pupa ya ulimwengu, kutokuitanguliza ulimwengu, kuwa na hirsi na ulimwengu na tamaa ya ulimwengu, ndio zuhudi maana yake. Maana kuna mtu hatosheki na alichopewa na Allah tabaraka wa taala, yeye anapupa tu, anataka hiki, anataka kile, anataka kile, anahangaika. Na umeona hivi kwamba huyu anahangaika, anahangaikia dunia yake, mpaka kuna mambo muhimu katika akhira yake yanampita. Na sio kuitupa moja kwa moja dunia ukawatelekeza watu wako na familia yako, watu wa kutegemea wewe, uwasimamie, uwape nafaka yao, wewe umeshughulika na tasbihi yako kwa msikitini, subhanallah subhanallah, umekaa tu msikitini. Kama vipi bwana, watu wataka kula nyumbani, anasema napenda dunia, eh? Napenda dunia sana. Sasa watakwenda kula wapi hawa watoto? Na wewe ndiye baba, watakiwa utoke kahangaike. Sasa mafuhumu ya zuhudi si kwamba usitafute dunia. Kinyume cha hivyo basi wangeiacha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kinachokatazwa ni kuwa na pupa na dunia, na hamu kubwa ikawa ni dunia. Ukikosa wahuzunika, ukipata wafurahi, utaka nyingine, utaka nyingine, utaka nyingine. Hili jambo si jambo la sawa sawa. Sasa walikuwa katika mazuhad, illa anna sufiyya, isipokuwa ni kwamba masufi infaradu an zuhadi bisifati wa ahwali, wao wametengeka kuwaacha mazuhadi kwa sifa maalum na hali maalum. Wana sifa maalum na hali zao maalum ambazo wako nazo. Watawassamu bisimatin fahtajna ila ifradihim bidhikri, na wakajipa alama ambazo tukahitajia kuwatengea wao katika kuwataja. Kwa hiyo si sahihi unapoarifisha nini maana ya tasawuf ukasema tasawuf maana yake ni az-zuhdu. Ni nani sufi ukasema as-sufi ni az-zahid. Ni nini, ni nani kina masufi ukasema as-sufia ni az-zuhad. La, ni khata. Tayari kuna vitu maalum ambavyo vimeongezeka. Wasema infaradu bisifati wa ahwali wa tawassamu bisimatin. Ibn al-Jawzi yasema fahtajajna ila ifradihim bidhikri. Ni watu ambao tayari wana sifa maalum na hali maalum. Sasa hizi sifa hizi na hizi hali na hizi alama tunatakiwa tuzijue sisi ni sifa gani ambazo wao walitengeka nazo, kinyume na vile walivyokuwa masahaba, kinyume na walivyokuwa tabi'in na atba'u tabi'in. Wao wakawa na sifa zao maalum na hali zao maalum. Ni zipi? Falyuadhdhin almuadhdhin. Tunaendelea kidogo ili kumalizia sehemu hii ya darasa yetu kuhusu usufi. Hapa ilikuwa tunajaribu kuweka sawa hasa kuhusiana na taarifu ya usufi imeanzia au nini maana yake, na tumeona namna masufi namna wenyewe wanavyoshindwa kujieleza kwenye vitabu vyao. Hapa kuna kitabu kingine cha usufi, kitabu cha Kiswahili cha Othman Nur Topbash. Nakana hii ni tarjama imetarjumiwa kuletwa kwenye Kiswahili. Pia kuna maelezo mengi leo sitayagusa. Al-Imam Ibn al-Jawzi Abu al-Faraj Abdurrahman Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi, sasa anatupa mwangaza akituelezea kuhusiana na hawa wanaojiita masufi hii leo, yani kutoka katika wakati wake na pengine na kabla kidogo, kabla ya wakati wake. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala baada ya kuelezea, kwa sababu Imam Ibn al-Jawzi amefariki kwenye karne ya 6, Mwaka 597, mwishoni mwa karne ya sita, kwa sababu Kiislamu na ndivyo ilivyo hata kikawaida kilimwengu huku, ukianza mwaka 501, 501, ile moja ikianza, hiyo ni karne ya sita imeanza. Kwa hiyo yeye amefariki mwaka 597, ina maana ni mwishoni mwa karne ya sita, baada ya miaka mitatu tu ile karne ya sita ikamilike. Kwa hiyo huyu atakuwa amewatangulia kina Nawawi, amewatangulia kina Ibn Taymiyyah, kina Ibn al-Qayyim, kina Ibn Hajar al-Hafidh, kina al-Iraqi na wengi katika wanawachuoni. Yeye anasema kwamba baada ya kutoa maelezo hayo kwamba kuna haja ya kuwataja watu hawa kiukamilifu peke yao, kwa sababu hawa wana sifa zao maalum tofauti na hao mazuhadi, wana hali zao, wana alama zao. Sasa anasema watasawuf tariqatun kana ibtida'uha az-zuhdu al-kulli. Watasawuf tariqatun, tasawuf ni mfumo, ni njia ambayo kana ibtida'uha, ulikuwa mwanzo wake, ule kuanza kwake, az-zuhdu al-kulli, ni zuhudi moja kwa moja. Mwanzo wake ulipoanza ilikuwa ni hivyo, watu waliamua kufanya zuhudi, wakaacha na dunia na kutupia dunia, wakaachana na mambo hayo. Kisha anasema thumma tarakhasa almuntasibuna ilaiha, kisha wakachukua ruhusa wenye kujinasibisha na huo usufi, ikawa sio masala ya zuhudi tena. Sasa wakachukua ruhusa kwa maana ya kwamba wakaingia katika masala ya haya yafuatayo: bisamai, masala ya samaa. Samaa ni nyimbo zinazoimbwa kwa sauti ambazo hutoa, yani aswat mutriba, kwa sauti zenye mahadhi fulani. Watu walikuwa wakiimba mashairi na wakiyakariri wakiyakariri wakiyakariri, wakiimba hivyo, na wengine wakiitikia, wanaimba kwa sauti nzuri za huzuni, za kuamsha hisia, za kukumbusha akhira. Asili ilikuwa ni hivyo as-samaa, mpaka kuna watu wakawa zikiimbwa hizo nyimbo basi hupandisha midadi, na wengine wakianguka chini, wengine wakipoteza fahamu kwa zile nyimbo zinazoimbwa. Wanaochuoni wamewazungumza sana watu hawa, lakini inaposomwa Qur'ani ikawa hali hiyo haionekani. Wanaochuoni wakawa wanasema sana. Leo si mahala pake, kwa sababu tutakuja kutaja kipengele cha as-samaa kwa masufi. Na hilo likaendelea likaendelea. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema yeye alipokuwa yuko Baghdad, alipotoka zake Baghdad sasa anaelekea Masri, anasema nimeondoka Baghdadi, nimewaacha watu wamezusha kitu kinaitwa at-taghbir. Wanatumia at-taghbir, at-taghbir ta ghair ambayo inakuwa na sukuni, taghbiru, taeleza maana yake. Kwa nimewaacha watu hawa wanatumia taghbir, wanawazuia watu kwayo na Qur'an, na wao ni mazanadiqa, ni mazanadiqa. Haya maneno yamenukuliwa kutoka kwa Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wanachuoni wengi katika madhhabu yake na wengineo katika muhadithuna wameyanukuu maneno haya kwamba Shafi'i amesema hivi. Kwa hiyo hawa waliozusha as-samaa wakaongeza kitu kingine, walikuwa wanachukua al-qadhib, kipande cha fimbo, wanachukua fimbo wanapiga katika al-adim, kwenye ngozi, inawekwa ngozi au katika wisada, katika mto, inapigwa pale mpaka kunatoka vumbi. Kwa hiyo wanaimba na huku wanapiga vitu pa pa, wanapiga pale, na wengine wakicheza. Kwa hiyo jambo likarefuka likaja hivyo sasa, ikawa kuna as-samaa waraqsi na kucheza. Ikawa sasa wanataja nyimbo za akhira wanaziimba.
Nyimbo za kujikurubisha, yani maneno ya kujikurubisha kwa Allah. Wanataja maneno ya tauhid kama la ilaha illa Allah, wanataja maneno ya as-salatu ala nabii, lakini wanayaleta kwa njia ya nyimbo, alafu wakaleta na takbir, alafu wakaanza kucheza, na wengine wanapiga makofi. Na tulitaja siku moja hapa maneno ya Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, Imamu Dar al-Hijra, alipoletewa kesi ya watu an-Nasibin. Tutakuja kueleza inshallah maneno hayo wakati tukitazama usufi huu ambao umekuja na sura nyingine mpya sasa, tofauti na ile zuhdi, namna maulama wa ahli sunna wanavyozungumza. Kwa hiyo kukazushwa kitu hicho, Imamu Ibn Jauzi anasema ikaja samai na ikaja kucheza, ikawa watu sasa kutwa watu wacheza tu. Sasa hebu tumdhukuru Allah kidogo, basi watu waimba na huku wanapiga kofi na wengine wanacheza. Sasa anasema famala ilayhim tulabul akhirah, wakamili wakapondokea kwa wao wenye kuitafuta akhira, min alawami, katika wajinga. Kwa sababu kuna watu wapenda akhira na wapenda dini, lakini ni wajinga, hawajui kutofautisha baina ya hiki na hiki, baina ya cheusi na cheupe katika dini, baina alhabil wal-nabil, baina salih wa talih. Wao mapenzi yao ni ibada. Kwa hiyo kwa kuwa wataka akhira na pale patajwa Allah subhanahu wa ta'ala au waswali wa mtume, watu wengi katika hao wajinga wakakimbilia katika hilo. Lima yudhihirunahu min at-tazahud, kwa vile kwa yale wanaoyadhihirisha katika kuipa nyongo dunia, zuhdi, wakionekana ni watu nyuso zao zimekaa kulialia tu, zimekaa katika khushu', ni watu wana tabia nzuri, wana zuhdi, watoa watu, wasaidia. Sasa kwa vile wanavyoonekana namna walipokuwa katika zuhdi, kuna watu wakamili kwao kwamba hata shekhe fulani bwana, mtu wa ibada, mtu mwema, apenda maskini, apenda mafakiri, apenda hivi, anasaidia hiki, mtu wa akhlaq. Wakatosheka na hayo, kwa hiyo wakamili kwa wao. Wamala ilaihim tulabu dunya, na wakamili kwao, wakapondokea kwao wenye kuitafuta dunia. Kwa nini watu wa dunia nao wamekwenda? Lima yarauna indahum min arrahati wallaibi, kwa yale wanayoyaona kwao katika mambo ya raha na kucheza. Kama tukienda pale tutacheza, maadamu hatuwezi kwenda disco, hatuwezi kwenda kwenye kumbi huko za muziki, sasa hata tukacheze kule msikitini. Kwa hiyo wakija wanatifuka kikweli kweli, tunaona huyu ana nini huyu, kumbe anataka kumaliza hasira zake, tayari ana mori ule wa kucheza. Sasa kashaambiwa usiende kwenye ukumbi fulani, usiende kwenye disco, usiende wapi. Sasa huko kapata kwamba kuna kucheza huko, kwa acheza kwa kumaliza hasira. Sasa kwamba kweli huyu ndio dhikri anafanya huyu, kweli ampenda mtume huyu au? Kwa famala ilaihim tulabu dunya lima yarawnahu inda lima yarawna indahu min arrahati wal-la'ib. Sasa anasema fala budda min kashfi talbisi iblisi alaihim fi tariqati alqaum. Kwa hiyo hapana budi kuikashifu, kuiweka wazi, kuweka wazi kule kutatiza kwa Iblisi juu yao kupitia katika njia ya hawa jamaa. Wala yankashifu dhalika illa bikashfi ahli asli hadhihi at-tariqati wa furu'iha, na wala halitafunuka jambo hilo isipokuwa kwa kufunua asli ya tariqa hizi na tanzu zake, wa sharhi umuriha, na kusherehesha mambo yake. Wallahu almuwaffiqu lis-sawab, na Allah ndiye mwenye kuwafikisha kwenye usawa. Akaanza kutaja asili ya neno hili ambalo jana tulitaja, haina haja kurejea tena. Katika aliyotaja al-Imam Ibn Jawzi rahimahullahu ta'ala anasema wa hadha al-ismu dhahara lilqaumi sanata 200 walamma dhaharahu awailuhum takallamu fihi wa abbaru an sifatihi biibaratin kathira. Anasema na jina hili limedhihiri kwa hawa jamaa kabla ya mwaka 200, na wakati walipolidhihirisha wale wa mwanzo wao wakazungumza kwa ibara, wakazungumza katika neno hilo na wakaabiri kwa sifa zake kwa ibara nyingi. Wahasiluha, na natija yake, anna at-tasawuf indahum riyadatu nafs, kwamba natija maneno yote yanayokwenda huko ni kwamba usufi kwa wao Ni riadha ya nafsi, ikawa nafsi inazoeshwa katika mambo fulani, mazoezi fulani hivi yanafanyika na hali fulani mpaka mtu anaweza, kama kukaa na njaa, mtu akaa na njaa tu mpaka una maruweruwe, anajizoesha hivyo hali. Haya atayataja pia, ukaona kwamba maneno tu. Wa mujahadatu tabi'i, na kwa wao vile vile usufi ni kujipinda, kuipinda ile tabia, biraddihi ala al-akhlaqi ar-radhila, kwa kuirejesha kwake, kuitoa kwenye tabia chafu. Wa hamlihi ala al-akhlaqi al-jamila, na kuichukua nafsi hiyo kuipeleka katika tabia nzuri, min az-zuhdi wal-hilmi was-sabri wal-ikhlas was-sidqi, ambazo tabia nzuri zenyewe ni az-zuhdi na upole na subra na ikhlas na ukweli, ila ghairi dhalika min al-khisal al-hasana, na yasiyokuwa hayo katika tabia, katika mambo mazuri, allati taksibu almadaiha fi dunya wathawaba fi al-ukhra, ambazo zinachuma sifa njema katika dunia na thawabu huko akhira. Kisha anasema wala hadha, na juu ya hali hii, kana awailu alqaum, ndivyo walipokuwa wale wa mwanzo katika jamaa, wale wa mwanzo wanaotajwa kina Junaid ambao tutakuja kuwaona, wale walipokuwa wanatajwa wale wa mwanzo walikuwa hivyo. Falabasa iblisu alaihim fi ashiyaa thumma labbas ala man ba'dahu, kisha akawatatiza wao Iblisi katika baadhi, katika vitu. Maana hata wa mwanzo kuna vitu waliingiziwa na Iblisi, kisha akawatatiza waliokuja baada yao, min tabi'ihim, katika wale waliofuata wao. Fakullama zada qarnun, fakullama madha qarnun zada tamauhu fi alqarni athani, kila inapopita karne basi huizidisha ile tamaa yake Ibilisi kwao katika karne ya pili, anazidisha tamaa yake kwenye karne ya pili. Shona ashafanya hivi, anakuja tena anatumai kwamba hawa wanaokuja mbeleni sasa hawa nitawakoroga zaidi. Fazada talbisuhu alaihim ila an tamakkana min almutaakhirina ghayat at-tamakkun, akazidisha kutatiza kwake juu yao mpaka akamakinika kwa wale waliokuja nyuma, upeo wa mwisho wa kumakinika, ikawa amevuruga jambo lao, limekuja ovyo ovyo kabisa. Katika hawa waliokuja baadaye sasa asema ikawa asli ya talbisi yake juu yao annahu saddahum anil ilmi, akawazuia wao na elimu, wa arahum anna almaqsud alamal, na akawaonyesha wao kwamba makusudio ni amali tu. Falamma atfaa misbaha alilmi indahum, alipoizima taa ya elimu kwao, takhabbatu fi dhulumat, walianza kujikwaa na wakaanza kujikungwana kuanguka katika viza, kuanguka katika giza. Faminhum man arahu anna almaqsuda min dhalika tarku dunya fi aljumla, kuna katika wao waliowaonyesha kwamba makusudio haya ni kuiacha dunia kwa ujumla. Farafadhu ma yuslihu abdanahum, wakayakataa wakayaacha hata yale ambayo yanasihisha yanatengeneza viwiliwili vyao, yani vitu ambavyo itakuwa ni maslahi kwa viwiliwili vyao wakavikataa kabisa, kula, kuvaa vizuri, kuoga na mengineyo. Washabbahu almala bilaqarib, na wakaifananisha mali na nge, na wakasahau kwamba hiyo mali imeumbwa kwa ajili ya maslahi, au kwamba yeye ameumbwa kwa maslahi mengi hiyo mali. Wabalaghu fil hamli ala nufus, na wakapea mno katika kuichukua nafsi, hatta annahu kana fihim man la yattaji, mpaka walipatikana katika wao yule ambaye halali, kama mtu halali kabisa. Wa haulai kanat maqasiduhum hasana, hawa makusudio yao yalikuwa ni mazuri, ghaira annahum ala ghairi aljadda, isipokuwa hawakuwa katika usawa, katika njia ya haki. Kwa sababu walikuja watu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaulizia ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa baadhi ya wake zake, wakaelezewa, wakaona kwamba kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya ibada chache, lakini kwa sababu kushasamehewa madhambi yake. Kwa mmoja akaapa akasema mimi nitasimama juani wala sitakaa. Mwingine akasema mimi sitaoa wanawake. Mwingine akasema mimi sitalala usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akawakemea wote wale, akawaambia kwamba mimi ndiye nimwogopa zaidi Allah kuliko nyinyi nyote, kuliko umma wote, lakini mimi ninafunga na kisha ninafungua, Naswali, ninalala na ninaoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, na yoyote atakayeichukia, atakayekwenda kinyume na mwenendo wangu, basi huyo si katika mimi. Sasa katika masufi wako ambao walijitahidi wakafikia katika daraja hizi, ikawa hata usiku pia hawalali kabisa, hii na ibada ibada, akitoka kwenye jambo hili kutaja kumtaja Allah tabaraka wa taala, atamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akimaliza tasbihi hapa ataleta tahlili, akimaliza tahlili ataleta takbiri, akimaliza hivyo atasoma Qur'ani, akimaliza hapa atasimama aswali swala ndefu usiku kucha, hakuna kulala. Sasa anasema hawa walikuwa makusudio mazuri, lakini hawakuwa katika njia. Abul Faraj Ibn al-Jawzi rahimahullah anasema hivi, ndipo shetani alipowachezea katika jambo hilo. Wa fihim man kana liqillati ilmihi, na kuna katika wao yule ambaye alikuwa kwa sababu ya uchache wa elimu yake, kwa sababu shetani alishawaingia katika mlango huo, ya'malu bima yaqa'u ilayhi min al-ahadith al-mawdu'a wa huwa la yadri. Kuna katika wao ambao kwa sababu ya uchache wa elimu yake alikuwa akiifanyia